Mwana Hasbilioni baada ya Harmonize kutangaza rasmi ya kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wanaenda kujitoa ndani ya Kondegang, yaani wanaenda kuwa nje ya Kondegang, wanaenda kutokuwa tena wanafamilia wa Kondegang. Binafsi of course nimelazimika kwenda kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ambayo inamilikiwa na Cheed ambaye huyu ni memba wa Kondegang, na kuweza kutazama ni nini ambacho kinaendelea kwa upande wake na anasemaje pia kuhusiana na safari yake ya kuweza kujitoa pale Kondegang. Of course ameandika mambo yafuatayo na inaonekana ni moja kati ya viashiria kwamba yeye sio memba tena wa Kondegang kwa namna moja ama nyingine, lakini pia inawezekana kawa bado ni memba mpaka pale ambapo itakuwa imetangazwa. Is him or what will happen? Nikueleze tu ya kwamba kuanzia ametumia akaunti yake ya Instagram mpaka sasa hivi, leo story hii wakati natoka ilikuwa ni tarehe 22. Sasa wewe sijajua umeipata ikiwa ni tarehe 21 kulingana na majira yalivyo duniani, ama tarehe 23 ama nje ya hapo. Leo ni mwezi wa 9 kwa upande wa majira ya Afrika ya Mashariki. Kilichokifanyia ama kilichofanyika ni kwamba posti kabisa ya mwisho ya Cheed ilifanyika Septemba 15. Kwa hiyo Cheed hajaposti kwa zaidi ya siku 7 mpaka sasa hivi, zaidi ya wiki moja haja update chochote ambacho kipo kinachohusiana na Kondegang. Na of course hii inatupa picha kwamba probably ndo basi tena Cheed ameshajitoa Kondegang, anasubiri swala la wakati. Unahisi nini kinachoendelea? Kwa nini wasanii wengine wajitoe Kondegang? Nini tatizo? Ama ndo tayari wameshakuwa vya kutosha, Harmonize amewasaidia, wamekuwa na kuwa wakubwa? Niambie kwa njia ya comment. Mimi nitaendelea kusogezea update zingine ambazo tutakuwa nimezipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya HasBillion.
Hebu nielekeza vizuri kwenye upande wa mpira, Simba Yanga, Simba Yanga. Kwa upande wako ushabiki wako ni ule deep kiasi kwamba unaweza ukaenda ukaangalia mpaka sehemu ambapo washikaji wenzako wanakuwa wameenda kuangalia. Najua huwa wasanii mara nyingi mnakusanyika mara nyingi kwa mshikaji fulani wakati wa mechi.
Mimi nakuaga zangu nyumbani hapa, wanakujaga hapa, utaona hapa muda sio mrefu hapa, kama utaondoka utaona wanavyokuja kujaa nyumbani, wanakuja kibao.
Washikaji.
Wanatoka mtaani Libya wanakuja huku. Umeona, saa nyingine hadi wazee wanakuja, wazazi wetu tunakaa nao hapo, tunashangilia nao wote kwa pamoja.
Kwa hiyo mpira umekaa pia.
Ya, yani ndio hivyo, inabidi niwe shabiki mkubwa sana kwa sababu mimi hapa, ukiangalia nyumbani kwetu babangu mwenyewe Simba. Umeona, kaka zangu wengi sana Simba, dada zangu ndo Yanga peke yao.
Dada Yanga. Sio kaka zako.
Kaka zangu wote Simba na mimi mwenyewe Simba. Baba Simba. Dada zangu wapo wawili, wao ndo Yanga pamoja na marehemu mama.
Nimeona wife pia kama amevaa ya mayele.
Na mke wangu naye Yanga. Kwa hiyo hapa sisi nyumbani hapa ni vita. Upande wa mke wangu Yanga, mimi Simba. Mwanangu naye yupo Simba. Kwa hiyo hata ukimwita hapo mwanangu hapo ukimuuliza bwana babako timu gani atakwambia.
Bwana. Hebu nipe picha kidogo pale. Yanga wakifunga huwa unazomewa kwa namna gani mkiwa ndani?
Yaani kwanza mimi mwenyewe yani sijui nikwambie vipi yani. Hapa kwenye hapa nasubiria tuingie ndani huko uone mambo yanavyoenda kutokea huko. Yani mimi napenda afungwe muda wote tu. Kama katika kipindi cha sasa hivi wanavyokupa wanashinda shinda, roho inaniuma, sema wanijui tu. Hatari.
By the way, tuachane na mpira. Umeniambia pia unapenda ndondi, unapenda ngumi. Ni moja kati ya michezo ambayo unaipendelea au?
Yeah.
Ni moja kati ya michezo ambayo unaikubali?
Sana. Yaani ukiacha mpira mimi napenda sana ngumi. Yaani ngumi uniambii kitu kabisa.
Watu wa Singeli mwanzoni tulikuwa tunaamini ni watu ambao mnapenda fujo. Ngumi ulizipenda kwa sababu labda ya vita za kimziki ama zilikuja kwa sababu tu unashabikia kuona wasanii fulani wakiwa wanapigana?
Mi saa nyingine waga nachezaga chezaga napasha nini mazingira. Lakini sio kwamba kupasha kwamba mradi kuweka nani kumtisha mtu kwamba nikapande ulingoni, haya napasha kwa ajili ya kuweka mwili wangu ukae sawa. Yeye mimi ukiniambia tupige 6 combination hapa, hapa 2 2 hapa jab jab.
Hapa hapa sio napiga hapa hapa jebu hapa hapa huku right huku, yani napiga vizuri mazingira, lakini sio napiga ngumi kwa kwenda kupiga na ulingoni, hapana. Ya kujilinda mimi mwenyewe, labda siku unaweza kashangaa kuna mtu anapima, unashangaa kweli mtu kidevu hichi hapo umegusa kalala, lakini sio kusema ile kwenda kumwanzishia mtu vurugu au kufanya kitu gani.
Sasa unatutambia sana bro.
Kawaida, yani six combination napiga vizuri.
Maana Chucks alikuwa ananiuliza six combination ndo madude gani au mbona jamaa anataja madude mengi? Umekaa nini? Umekaa kabisa umejifunza nini?
Yaani mimi napiga kuanzia ngumi sita, yaani napiga ngumi sita, napiga ngumi nne. Yaani mimi labda nimeuliza jab, napiga tatu, napiga nne, napiga six combination ngumi sita.
Bwana.
Yeah.
Mwanasibiri nadhani mimi acha niachane na hilo kwanza kwa sababu ananitoa nje ya mchezo.
Kawaida kabisa, lazima vitu kama hivyo vifanye.
Okay. By the way pia tumeona kwa Tanzania kuna wasanii wengi sana ambao wanapiga na wako vizuri. Jamaa gani ambao unamkubali sana kwa Tanzania? Mchezaji mzuri labda kama ni boxing, unajua kabisa huyu jamaa yuko vizuri na anatuwakilisha fresh.
Ya, kwa kuwakilisha fresh yupo Mwakinyo anawakilisha fresh. Wapiganaji wengi sana wapo Tanzania, kuna kina Twa Kiduku, kuna kina Mfaume Mfaume, kuna kina Dula Mbabe, na wapo kama mwanangu championi Kidunda, ndo siseme kabisa, familia yangu gari ya tano, umeona bwana, Bona Bucha, wote wanangu, yani ile ile yani.
Kwa kifupi umezungukwa na watu hao.
Yani wengi sana. Yani hata sasa hivi hapa nikikuonyesha hapa katika simu unaona hapa kuna mwanangu hapa championi kabisa Kidunda. Umeona bwana, kuna Bona Bucha, kuna nani, kuna nani gari ya tano. Wapo wengi machiziboti wote ambao wanapiga piga ngumi wengi sana ambao nazo namba zao mwana.
Kwa mwanangu, kama mziki ungekukataa fulani hivi huenda tungehamia huko.
Ya, kama ungenikataa kidogo, ningeingia.
Au kwenye mpira.
Mpira so siwezi mimi kwa kweli, mpira kucheza siwezi. Ila mimi ngumi nipo vizuri.
Sawa sawa. Kwa mfano juzi nimeona umemtaja Mwakinyo.
Ya Mwakinyo.
Ni miongoni mwa watu ambao wanaiwakilisha sana Tanzania, of course hata mimi na appreciate. Ukisema umzungumzie kwa upande wako unamzungumziaje uwezo wake kimchezo zaidi?
Ya Mwakinyo upo vizuri. Upo vizuri na anapigana vizuri, yani hajawahi kupoteza pambano. Labda juzi na juzi yenyewe nimeshangaa kwa sababu yani tulikuwa tumejaa humu ndani.
Bwana.
Umeona bwana, wote tunashangilia raundi ya kwanza, anampiga mtu vizuri, anamgusa vizuri, umeona bwana, sengine anapiga zile kati, unamwona kabisa anapiga jabu, anapiga huki zile za kibabe. Mtu yani anasema da, hizi zikopo zinamkuta huyu, ulikopo huu hainuki. Lakini nashangaa kitu gani sio kitu kuja kumfanya pale mazingira anakuja kupoteza ile pambano, lakini ni bondia mzuri.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,